Na taarifa ambazo zimetolewa hivi punde, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za serikali za mitaa. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi mpya pamoja na kuhamisha vituo vya kazi baadhi ya makatibu tawala na wakurugenzi watendaji. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Tukianza na mkoa wa Morogoro ambapo Rais Samia amemteua Ruth John Magufuli kuwa katibu tawala wa wilaya ya Morogoro, Saidi Hussein Nguya wilaya ya Mvomero, Salome Dismas Mkinga wilaya ya Kilosa, Abraham Sanga Mwaikwila wilaya ya Kilombero, Iman Melkisedek Mpatali wilaya ya Ulanga, Jeremia Anania Mapogo wilaya ya Gairo, Saida Abasi Mhanga wilaya ya Malinyi. Hiyo ni sambamba na mikoa mingine ambapo makatibu tawala wamefanyiwa mabadiliko wakiwemo wapya na wengine ambao wamehamishwa vituo vya kazi ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mara, Iringa, Kagera, Katavi, Kigoma, Kilimanjaro. Lakini pia kuna mabadiliko ya wakurugenzi watendaji wa halmashauri za serikali za mitaa ambapo kwa mkoa wa Arusha Stephen Anderson Ulaya halmashauri ya wilaya ya Longido, Zanabu Juma Makwinya halmashauri ya wilaya ya Meru, Juma Musa Hokororo halmashauri ya wilaya ya Karatu, Nasoro Bilal Shemzigo halmashauri ya Ngorongoro, Selemani Hamisi Msumi halmashauri ya wilaya ya Arusha, Happiness Rafael Laiza halmashauri ya wilaya ya Monduli, Juma Hamsin Saif halmashauri ya jiji la Arusha. Na mikoa mingine ambayo watendaji wa halmashauri za serikali wamefanyiwa mabadiliko ni mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma, mkoa wa Geita, mkoa wa Katavi, Kigoma, Kilimanjaro, mkoa wa Kagera, Iringa na mikoa mingine mbalimbali.